Kwingineko, huku kukiwa na madai ya sakata ya shilingi milioni 209 ya mbolea bandia, maafisa watatu wakuu wa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB wanajipata katika mseto wa haki wakishutumiwa kwa kuwalaghai wakulima wa Kenya. Sakata hii inaangazia changamoto za kimfumo ndani ya taasisi muhimu za kilimo. Ann Odida na maelezo zaidi.
Maafisa watatu wa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB hii leo walipiga kambi kotini. Watatu hao walishtakiwa hii leo mbele ya mahakama ya kupambana na ufisadi kwa kashfa ya shilingi milioni 209 ya mbolea. Watatu hao kupitia kwa mawakili Katwa Kigen, Danstan Omari miongoni mwa wengine waliomba koti kuwapa bondi, ila ombi lao lilitupiliwa mbali, koti ikisema kuwa watahitilifiana na ushahidi.
They are a flight risk and that they are likely to interfere with the witnesses in this matter, and that the matter is still under investigations and the accused persons are likely to interfere with the said investigations.
Watatu hao wanadaiwa kuungana kwa pamoja kwa nia ya kuwalaghai wakulima wa Kenya, ambapo waliuza jumla ya mifuko 139,688 ya kilo 25 kila moja ya marekebisho ya udongo na kiyoyozi chenye thamani ya shilingi milioni 209,582, wakidai kuwa ni mbolea halisi. Hata hivyo, wamekanusha mashtaka kuanzia ya kushirikiana kwa pamoja, kulaghai na kutumia ofisi vibaya mbele ya Jaji Selesa Okore. Mshtakiwa wa kwanza Josiah Kariuki, ambaye anasemekana kuwa mkurugenzi wa 51 Capital Limited na SBL Innovative Manufacturers Limited, alishindwa kufika mahakamani.
Explained to the court that accused number one had traveled to Mombasa for the holiday and that he was not aware that the matter was coming to court today.
Muna alishtakiwa kwamba kwa kuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya NCPB alitumia ofisi yake mnamo Machi tarehe 31 mwaka 2022 kumpatia Kariuki manufaa isivyofaa kwa kutekeleza mkataba wa uwakala kati ya NCPB na kampuni ya 51 Capital African Diatomite Industries Limited kusambaza mifuko 139,688 ya kilo 25, ambapo kila moja ya marekebisho ya udongo na kiyoyozi kilitiwa chapa kama mbolea ndani ya bohari za NCPB kote nchini. Kiplangat kwa upande wake alishtakiwa kando kwamba mnamo Machi tarehe 31 mwaka huo katika makao makuu ya NCPB alitumia ofisi yake kumpa Kariuki faida isivyofaa kwa kutekeleza mkataba wa wakala kati ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao na 51 Capital African Diatomite Industries Limited. Mbaya vilevile alishutumiwa kuwa kwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya biashara na ushauri katika NCPB alitumia afisi yake kumpa Kariuki manufaa isivyofaa kwa kupendekeza makubaliano ya wakala kati ya NCPB na kampuni hizo kusambaza mifuko 139,688 ya kilo 25. Sakata hii inajiri miezi kadhaa baada ya wakulima katika maeneo ya Magharibi, Nyanza na Bonde la Ufa kulalamika kutokana na suala la mbolea wanazonunua kutoka kwa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao. Ann Odida, TV4.